Uko hivyo pande za TZ, kutoka ile time yenye account ya makarao ya X ilihackiwa, amini usiamini, hiyo mtaa hadi wa leo hawajaifunguliwa kutumia X, hiyo Twitter sasa. Na sasa unasikia penye noma iko ni ati gava ya hiyo mtaa ikijitetea inasema ati au kufunga X wanataka kujichunga na pia kuchunga watu wa hiyo mtaa wa TZ sasa, ati ndio wasiwatch mangwati, like wasione mapicha za mangwati na pia wasicheki mavideo za mangwati. Hey, uko hivyo pande ya TZ ni kungori. Huku hivi Kenya tunaweza kabila kucheki X videos. Hey, okay. Achana kwa kapati. Mazee, na ujue bado after vile walifunganga hiyo X wamekwanga wakisukumwa sasa na Tanzania sasa. Hiyo gava imekwanga inasukumangwa na ma activist wale wenye saa kazi yao sasa ni our social media kuambia zile za fungulieni watu wa Tanzania mazee. Hiyo right yao ya kupata communication na pia kupata news mazee, nyinyi mnaifunga, lakini saa gava ya TZ haipigi hizo shughuli zote. But sasa mazee, penye story yangu iko hata si kwa hiyo story ya X, achana, si important. Mahali story yangu iko mazee ni ati hiyo mtaa ya Tanzania bado kuna head of police na cheki anaitwa Muliro Jumanne. So sijui maybe okay, achana kwa kapata. But anaitwa Muliro. Muliro mazee anakuja kusema ati zile vitu zenye akina Boniface na akina Agatha walisema ati zote kulingana yeye ni maoni. Like maoni namna gani? Na kwanza Muliro mazee amekula moto, anasema ati mpaka angepata chance ya kukua pamoja na Boniface Mwangi na Agatha wakipatiana hiyo story, ingekuwa anawauliza maswali zile za ndiye ajue kama indeed walipitia hizo vitu. Na ujue mazee vile zilikuanga ni ngori, naweza shangaa huyu mbigi wa makarao mazee itakuwaje anaongea tu hivyo time yenye Boniface Mwangi alisema kulikuwa na sexual violence. Like kivipi mazee? Lakini TZ mazee ni mambo mbaya, si ndio? Na sasa ujue kwanza hata mahali sasa story inakuja inakuwa ni noma ni penye anasema ati Boni na Agatha wanafaa sasa waripoti formally kwa gava ya Tanzania, ndio sasa hiyo story investigatiwe ijulikane mazee kama ni ukweli ama wanadanganya kuhusu pande ya TZ. Si hapo ni noma. So ujue Boniface Mwangi kwa story yake alisema watu wa Tanzania zile vitu walimfanyia hizo ordeals zote walimwambia wamerecord in case aende aseme watazitoa, watatoa video. So unacheki akina Muliro hizo vitu hawawezi toa video sababu haziko. Unacheki. Na bado sasa akina Muliro sasa Boni alisema ati walimwambia we mzee, ukijaribu kwenda kusema hiyo story tutakutafuta tukugenyeshe. So unacheki Boni tena hakuna vile anaweza kubali kujipeleka kwao, ama hiyo story mazee sijui nyinyi mnaichekiaje, si ni ngori?